Habari Media Kenya, make sure kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Na leo bado tuko kwenye Vijana Kazini, na ukiona tumeweza kufika kwenye mitaa, tuko hapa Elgon View na tumepata kijana mmoja ambaye ni kijana wa kike anajituma katika shughuli hapa na pale, biashara. Tutakuwa tunaongea naye alafu tuone inakuwa vipi. Karibu sana madam, inakuwaje?
Asante.
Karibu sana.
Sasa niko poa kabisa.
Uko poa? Labda majina kwa watu ambao hawakujui.
Kwa majina naitwa Mama Nehemiah ama CYNTHIAH.
Ama CYNTHIAH.
Yes.
Mama Nehemiah ama CYNTHIAH, si ndio?
Ndiyo.
Naona uko na biashara. Biashara yako kwanza ni gani, labda kwa mtazamaji mwenye anakuona kwa mara ya kwanza?
Biashara yangu ni ya troll. Niko na mayai, niko na smokies, niko na mayai ya kienyeji na niko na ya grade pia.
Unauza zote, kienyeji na ya grade.
Ya grade, yeah.
Idea ya hii biashara ilitokea aje? Ulianzaje ukajipata unaifanya hii biashara?
Nilikuwa tu nimekaa na nikafikiria nifanye kitu na hii biashara ikanikujia kwa akili na nikasema lazima nisimame kama mama nijitafutie. Ndio maana yake nikaa hapa natafuta.
Ule mama ambaye yani kijana, unajua bado uko kwa ile age bracket ya kijana, si ndio?
Yeah.
Si so ukaona heri uamke utafute tafute shughuli.
Nitafute at least nipate ya sabuni, nipate ya mafuta, nisikae tu nikiuliza mzee kila kitu.
Kila kitu nauliza au mzazi.
Kila wakati unasema si hujaniletea chumvi, kiberiti sina. Nikaamua kuamka na kuwajibika kabisa.
Kabisa. So changamoto gani umeweza kupitia, challenges kwa biashara yako so far?
So far kuna challenges yenyewe kwa hii biashara, lakini kama unajituma kwa biashara uta accept biashara yako, kwa sababu customer anaweza kuja anakuambia, oh, ya kienyeji unauzaje, ya grade unauzaje, iko na utofauti gani, vitu kaa hizo.
Sasa anataka kuexplainiwa ndiye anunue.
Yeah, na hivyo ndio uta explain na atasema nani bei ya juu, lakini hapo ndio mta negotiate, uambie iko hivi na hivi, uchumi venye imepanda, vitu kaa hizo.
Oh. Na positive side ya biashara yako ni gani?
As in,
Yani apart from challenges, sasa the positive side, yani uzuri, yani unaona umefurahia yani.
uzuri, oh, uzuri yake sasa ni venye ukishamalizana na kazi unaona profit yako iko hivi na hivi. At least kwa siku unaweza unda profit kidogo na unaweka kwa savings zako, na hiyo ndio yeah.
Unajiendelesha hivi. Umaifikiria kufika place, yani future ya biashara yako ni gani? Maybe unaitarajia ikuwe wapi after some years to come?
Yeah, some years to come na hope nikuwe na biashara kubwa yenye hata naweza fungua duka, nikuwe na duka mzuri ya kuuza hata mayai, niuze vitu mingi.
Vitu mingi.
Yeah.
So that is your future project and your future plans.
Yeah. Yeah.
So na kuna vijana ambao wako mtaani, maybe wamesoma, wengine wametafuta kazi, kwa offices nini, wamekosa kupata. Wewe unaweza kuambiaje kupitia kwa Habari Media hapa?
Okay. Ni vijana huko nje naweza kuwaambia kazi ni kazi, usidharau kazi. Ile tu kazi ambayo utafikiria na ufanye, Mungu naye atakubariki kwa sababu alisema atabariki kazi ya mikono zenyu. So, vijana huko nje nasema mjitume. Usikae tu uone hakuna kitu utafanya, nitafanya nini? Kuna hii kuuza mayai, kuna kuuza kahawa, kuna kuuza hata chai na chapo, kuna kuuza manguo, vitu kadhalika.
Nguo nini?
Sawa, vijana huko nje mjitume na upende kazi yako. Kitu mzuri ni mtu kupenda kazi yake. Ukishapenda kazi yako, naye Mungu atakusongesha mbele.
Unakuwa kwanza na passion ya what you are doing.
Unakuwa na passion. Yeah.
Na tuseme like for example tu mtu anahitaji like capital ya shilingi ngapi kuanzisha biashara kidogo kama hii? Yani hii imekuwa kubwa, lakini sasa tuseme ndiye anaanza, anaweza hitaji capital ya how much hivi? Ama hiyo unaweza weka chini ya carpet, huwezi sema.
Sasa ukitaka kuanzisha biashara tu, ukuwe tu na ka 7,000 8,000 hapo.
7,000 na
Yeah, unaanzisha biashara vizuri sana. Na utaendelea na utaona umeenda hatua.
utakuwa your own boss.
Yeah, utakuwa umejiajiri, hautakuwa unastuka tena ati oh, sijui nitapata nini wapi, nitapata nini wapi. Na hii uchumi ya sai.
Yani utakuwa tu umejiajiri, na hivyo ndio Mungu atakubariki na anakuendelesha na anakusongesha.
Atakusongesha mbele.
Yeah.
Mtu akitaka kupata, nimeona kuna namba ya simu pale, si ndio?
Kuna namba ya simu hapo.
Unafanya home deliveries ama ni uko stationed tu hapa Elgon View kwanza? Mimi nimesema Elgon View kwanza, wewe mwenyewe jitambulishe uko wapi?
Niko Elgon View, penye inaitwa Village Mark, Nairobi Road. Hapo ndio napatikana, penye iko car wash hapa. Hapo ndio napatikana along Nairobi Road, utanipata hapo.
64, nimeona 64 Resort.
Kuna penye hivi, kuna restaurant inaitwa 64 Resort.
64 Resort. Okay.
Yeah.
Yeah. So namba ya simu, unafanya home delivery, sio namba mtu akipiga pale labda.
Ukinihitaji na ukinipigia utanipata pia. So long as uni direct na uniambie uko mahali fulani. Unaweza chukua hiyo namba yangu, ukihitaji smokies, ukihitaji mayai kienyeji kired pia niko nayo. Unanipigia simu, tutawasiliana na hivyo hivyo ndio nitakufikia.
Biashara inasonga.
Yeah.
Mtu akihitaji labda mayai kwa ina wholesale package ama smoky na wholesale package na ako nyumbani, napigia simu bado unaweza mpelekea?
Nitampelekea vizuri sana.
Utampelekea.
Yeah.
So mtu akihitaji, kama uko pale nje unahitaji mayai ina wholesale package ama smokies ina wholesale package ama hata nyanya,
Pia nyanya, kitunguu, pilipili yote.
yote unaweza kuwafikishia.
Yeah.
So yeyote yako pale Elgon View, wapi, Pioneer, around the area, make sure you call that number, atakuwa anakufikia, anakuletea the goods and at a right time so that usichelewe kupata na ikuwe convenient kwako.
Right. Yeah.
Labda wacha tumalize na Kiswahili ulikisoma shule,
Kiswahili kidogo ilinichanganya lakini naweza jaribu.
unaweza jaribu.
Yeah.
Ni unajua neno paa?
Pa kidogo inanipika kisogo.
Kuna paa, paa iko na maana tatu. Acha nikupatia mbili ama moja. Paa ya kwanza unaenda juu.
Okay.
Paa ya pili
Pa.
kuna paa ile paa ya nyumba.
Kuna paa ya nyumba. Yeah.
Paa ya tatu si mtazamaji utuangalilie paa ya tatu itakuwa ni nini? Alafu inakuwa ni fiti sana. Hiyo imekuwa ni Habari Media Kenya. Tumekuwa naye Cynthia ama mama Nehemiah yako wapi?
Nemaya. Nemaya ako shule kwa saa hii, lakini akifunga shule atakuwa anazunguka hapa akiniletea maji, akinawisha makastoma mikono, na hivyo ndio vizuri tutaendelea.
Kabisa.
Amen.
So sisi tunashukuru na tunakutakia kila laheri kwa biashara yako.
Asante.
Next time tukuje tukae kwa restaurant tuitishe kitu. Kwanza mimi unifungie mayai, smoky, alafu director wangu utamfungia mayai, alafu inakuwa ni fiti sana.
Kasmoki. Yeah. Asante. Asante.
Wacha tufungie, tukue tunakula pia sisi tuchangie kampuni, alafu inakuwa ni vizuri sana.
Vizuri.
So umesema vijana hapo nje waamuke.
Waamke kabisa, wasiseme hakuna kitu ya kufanya, wafanye kazi. Kazi ni mingi.
Na hao ambao wanajiingiza kwa crime, nakuta wengine wanaibia watu simu, wengine wanaingia kwa crime cases. Hawa vijana tuambiaje hawa?
Vijana wajitume, wajitume na wafanye kazi kwa bidii, na hivyo hivyo ndio watabarikiwa na watainuliwa.
Sasa mimi utaniwekea
Kuna ya pilipili na kuna hii yenye haina pilipili.
chili kidogo, niwekee pilipili na changanya changanya kidogo, alafu pia tutakuwa tunakula.
Sawa.
Director wangu pia kwa nyuma ya kamera pale atakuwa anapokea yake. Ukimaliza mimi utamsutia pia. Mimi nitakuja kwa kamera pia yaonekane kidogo, au sio bwana?
Asante.
So smoky ni shilingi ngapi hivi?
Smoky inauza na 30.
Ni 30.
30.
Aha. So nikikula kama 10 nitakuwa sawa ama itani
Utakuwa umepromote kampuni lakini utakuwa umeshiba vizuri.
haiwezi nidhuru.
Hakuna.
Aha. Kwa hivyo mtazamaji, hiyo imekuwa ni Habari Media Kenya. Wacha kwanza ni test hii.
Mtengenezee mayai
Ukitaka smoky kama hii mzuri hivi, mayai, fikia Cynthia.
unaipata hapa. Nikiwa hapa Nairobi Road, side za car wash ya 64 Resort.
For salt.
Yes.
Alafu inakuwa ni ya baraka sana. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari Media Kenya, alafu inakuwa ni ya blessings. Mimi nataka kurudi kwenye kamera, alafu director wangu pia aonekane akichukua mayai. Tuonane kipindi kijacho.
Asante sana.
Nataka uonekane kidogo. Huyo director wangu huyo.
Director, niwekea pilipili ama
Director wangu huyo anachukua mayai pale. Yeye anakuanga behind the camera mostly. Most of the time yeye anasimama kando ya kamera. Director, unaweza sema nini kuhusiana na hii biashara?
Mimi naweza sema biashara naye iendelee. Unajua maisha ni kujituma. Kaa huna ya kujituma basi tuseme hukuenda shule. Lazima ujitume hapa na pale, eh?
Au sio bwana?
Waelewa?
Na mambo inakuwa sawa sawa.
Na mambo yaendelee.
Karibu sana.
Unaionaje hiyo mayai, director?
Mayai iko fiti. Mayai iko fiti.
Sawa sawa.